Nawaambia watu leo mnatuonea wivu wengine wahubiri, tunapanda ndege, unaenda Saudi, unaenda Uingereza, unaenda Marekani. Asema na mhubiri. Ambia hivi, mnajua tulikotokea? Mnajua tulikotokea mpaka tunapanda ndege leo? Kuna mahali tulikuwa tunakwenda, mnaamka saa 9 alfajiri, sio ya usiku, sio ya alfajiri. Mnaenda kufika, yani kuna kucha, mnatembea tena kwa miguu mpaka saa 1 usiku. Mnakuta wenyeji bado wanawasubiri, miguu imevimba, alafu wanakuambia hawa watu hawawezi kurudi nyumbani, wanasubiri Injili. Na miguu kuvimba, hujara, unachukua kabiblia unahubiri, ndio unaenda uoge ulale, kesho asubuhi uendelee na programu tena zile ambazo zimeandikwa kama dawa za mgonjwa. Asubuhi semina, mchana mkutano, usiku mkutano, dozi mara tatu. Ukinamaliza mkutano unajiuliza safari ya kurudi, unaanza tena usiku. Tulipanda mlima mmoja unaitwa Sina Makosa, yani umejileta mwenyewe, wameupa Sina Makosa. Unapanda ule mlima masaa 6. Ukifika pale juu ndo unaanza safari sasa kutafuta kwenu, unaenda kufika usiku. Tumekanyaga kwa miguu, mabegi yako kichwani, watu wengine mpaka wanakataa watoto. Amebeba mtoto kachoka, anaamua kukubambikizia, anasema msalimie mjomba. Ndo ukisha mbeba ndio mwisho wa safari. Mama namtoroka mtoto, unakabeba mwenyewe, unaenda nako mpaka mwisho wa safari. Leo wacha tubadilishe ndege, wacha. Amen. Wacha tupande mandege yote ya Magufuli, yote tupande, tupande mandege ya kila namna. Miguu yetu tunaiambia pumzika kwa amani, ulisota. Amen. Wewe unasema tu natamani na mimi ningefikia nihubiri kama Mgogo. Usitamani level hii, tamani ya kwanza kubeba mabegi kichwani, tamani ya kwanza kutembea kwa miguu, tamani utokee kule. Haleluya! Kwa hiyo acha kuwa na msongo wa mawazo wa kung'ang'ana mafanikio ya ghafla. Unashindwa kulala eti unataka kufanikiwe ghafla. Unashindwa kulala eti upate hiki ghafla. Unashindwa kulala. Mungu wako vile vyote unavyovitamani viko kwenye process, utavifikia tu. Wewe tulia kwenye uwepo wa Mungu, ufike mahali useme Mungu aliyewabariki wale hajafaa, na mimi pia naniangalia kwa jicho la huruma, na mimi atainua duka langu, na mimi atasomesha watoto wangu, na mimi nitajenga majumba ya kifahari, na mimi kuna siku nitamiliki magorofa. Ipo siku, mwambie tu Baba, nipe uzima na utulivu wa kutulia kwenye magoti yako, najua vitakuja. Haleluya.